Wapenzi watu wa Mungu, ndugu na dada, ninawasalimu tena, hamjambo. Ningependa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa mwaminifu kwetu, ametulinda katika juma hili lote. Tumekutana hapa tena kwa ajili ya mafundisho na mahubiri ya siku ya leo, ili tupate kujua ni nini Mungu wetu anataka kulingana na wokovu wetu. Na kabla sijaanza mafundisho ya siku ya leo, ninaomba tufunge macho tuamini kwa maombi. Baba na Mungu wetu, tunakuinua, tunalisifu jina lako kwa sababu ya ulinzi wako ambao umetupatia katika juma hili lote. Na siku ya leo umeona ni heri tupate kukutana hapa kwa ajili ya neno lako. Tunaomba kwamba Mungu wetu tuongoze, Roho Mtakatifu apate kutufundisha mwafaka kiasi kwamba tuyapokee yale ambayo yanatuhusu kulingana na wokovu wetu. Mungu tusaidie, wale wote watapata neno hili liwe ni la faida kuhusu wokovu wao, na tukikuwa tunakusubiri Mungu uje na utuchukue nyumbani. Tufundishe kuanzia sasa mpaka mwisho. Tumeomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wapenzi, nataka nitoe shukrani kwa Mwenyezi kwa sababu ametuletea neno hili siku ya leo tupate kulipokea. Na neno hili ni la faida sana kuhusu kuwepo kwako duniani na kuwepo kwako katika hali yako ya kila siku. Na hili jambo limetokea tangia mwanzo na litakuwa mpaka mwisho, kwa sababu neno la Mungu ni nuru ambayo inatuongoza vile tunastahili kutembea tukiwa duniani. Biblia inasema tukiwa duniani tusionekane kutembea kama wale watu ambao ni wapumbavu, lakini tutembee kama watu wale ambao tunajua ni nini Mungu wetu anahitaji tupate kulifanya. Kwa hivyo nataka nilete neno ambalo si la kawaida. Sijui kama umewahi kusikia mafundisho kama haya, lakini nataka nisungumuzie neno moja ambalo Biblia inalizungumzia. Na leo hivi nataka nisungumuzie jambo linahusu maji, water, maji. Kwa hivyo nataka nisungumuzie jambo inasema it is water not vinegar. It is water not vinegar. Ni maji si sick. Ni maji si sick. Hilo ndilo fundisho nataka nilete kwako ndugu wangu, ili upate kujua ni nini Biblia inazungumzia inapotumia maji katika mila na desturi ya Waibrania, ambapo walikuwa na desturi yao. Maji yalikuwa yanatumika katika hali ya kuonyesha kitu fulani. Katika jambo lolote lile, ndugu wawili wakikutana kama hawajuani, kabla huyu mtu kukaribishwa katika nyumba au lango la mtu, Biblia inazungumzia kwamba kitu chenye kilikuwa kinatumika ni maji. Kwa hivyo maji yalikuwa ya maana sana katika mila na desturi ya Waibrania, ndiposa ikakuja ikaingia mpaka kwa Wayahudi. Maji yalikuwa ni ya maana sana. Hata siku ya leo maji ni ya maana mahali popote pale unakaa. Unapoangalia maji, mvua inanyesha inakuletea maji. Unapoenda baharini ukiangalia maji, unapopika jikoni unatumia maji. Ndugu yangu na dada yangu, nataka nikwambie kwamba maji ni ya maana sana kulingana na wokovu wako. Usije ukaone maji kama ni kitu tu bure, lakini maji kulingana na Biblia ni kitu cha maana sana kulingana na mila na desturi ya Waibrania. Najua kwamba mahali popote pale unatoka uko na mila yako. Watu wako na mila tofauti tofauti. Kitembea kule Masaini, wakati mtoto anakuja kwa mtu mkubwa, mtoto apate hawezi kunyosha mkono kusalimia mtu mkubwa, Anampatia kichwa, na yule mtu mkubwa analeta mkono wake anauwekea kwa kichwa. Hizo ndizo salamu za Maasai kwa watu wakubwa na watoto. Na unapoenda katika mila zingine pale, kama mtu ameoleka, ili apate kujulikana kwamba ameoleka, ni lazima kuwepo na malipo. Na mila zingine pale unapata kwamba vijana, wakati msichana anaoleka, wanatoka kwa kijana wanaenda kwa msichana kumlaki. Lakini na mila zingine, kama kijana anaoa, wanaenda wanaleta msichana kutoka kwao, wanamleta mpaka kwa kijana. Msichana anatolewa kwao analetwa mpaka kwa kijana. Basi ndoa inaanza kufungwa na wawili wanaitwa mwanamke na mwanamume kwa sababu wameunganishwa ndoa. Kwa hivyo nataka nizungumzie mambo yale ambayo yalitumika yakafanyika kupitia kwa maji. Nataka nizungumzie hili jambo nikwambie kwamba katika mila na desturi ya Waibrania, vile nimekuambia, maji yalikuwa yanasimamia kuonyesha kwamba huyu mtu ni rafiki. Ndiposa unapoangalia katika kitabu cha Mwanzo ni 18, alafu uangalie, unamwangalia mtu wa Mungu ambaye anaitwa Abrahamu. Abrahamu akiwa anakaa katika langoni pake pale, Biblia inaelezea kwamba alipoinua macho yake juu, akaona watu watatu wanaingia, akaona watu watatu wanakuja. Ndiposa Abrahamu akasimama. Biblia inaelezea kwamba alienda kuwaraki. Na alipofika pale kuzungumza pamoja na wao ili ajue kwamba walikuwa marafiki, si maadui. Kuna jambo moja lile ambalo Abrahamu alilizungumza katika kitabu hicho cha Mwanzo ni 18 fungu lake la 4. Abrahamu akasema, na yaletwe pasi maji kidogo, mukanawe miguu, mukapumzike chini ya mti huu. Abrahamu akawaambia wale watu walionekana malaika watatu, akasema kwamba basi kama mumeingia kwangu na nyinyi si maadui wangu, nataka basi mupewe maji ili mupate kunawa miguu. Ndugu, nataka nikuelezee kwamba maji yalikuwa yanatambua rafiki ni nani na adui ni nani. Ndiposa Abrahamu alipokuwa amewapatia maji, walipokuwa wanaanza sasa kupokea maji kunawa, Biblia inasema kwamba Abrahamu akaona hawa ni marafiki, akaingia kwa nyumba akazungumza na mkewe Sarai, akamwambia sasa tumepata wageni na tayarisha chakula. Biblia inaeleza waliingia kwa nyumba wakanawa pale, basi wakakaa pale kusubiri chakula, kwa sababu wakati Abrahamu alipokuwa amewapatia maji walionekana kuwa ni marafiki. Urafiki ukaanza, wakaendelea na urafiki. Basi wakajua shida Abrahamu alikuwa pamoja nayo. Mnajua katika kipindi hiki chote walikuwa wameoana pamoja na Sarai. Biblia inaelezea kwamba walikuwa bado hawakuwa na mtoto. Biblia inasema kwamba wakati walipokuwa wametawadha miguu, wakamzungumzia Abrahamu na kumwambia katika fungu lake la 10, akawaambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Biblia inasema wapenzi, kwamba maji yameleta mibaraka katika familia ya Abrahamu. Familia yenye ilikuwa inakaa inahitaji mtoto kwa muda mrefu sana. Familia ambayo ilionekana kuwa na tatizo kwa sababu Sarai hakuwa na mtoto kwa muda mrefu sana, mpaka akaonekana kwamba ngozi yake imeanza kukunjika. Alipojiangalia hakuwa na tumaini lolote kwamba angepata mtoto, lakini kwa sababu hawa wageni walikubali kupokea maji. Ndugu, nataka nikuelezee kwamba wakatamuka wakamwambia Abrahamu, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani. Basi na wakati kama huu nitakapokuwa nakurudia, Mke wako Sarai atakuwa na mtoto. Biblia inaeleza kwamba japo Sara alikuwa katika hali ya upishi, haye naye masikio yalikuwa yanasikiliza vile maongeo yalikuwa yanaendelea. Basi Biblia inasema kwamba kupitia kwayo huyu mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa Abrahamu, maji ikawaunganisha na wale walikuwa wageni, kwa sababu kama hangewapatia maji, Biblia inaelezea kwamba hangeonekana ni maadui mbele yao na hangewakaribisha katika nyumbani mwake pale. Kwa hivyo kupitia kwa maji, wageni walipokea maji, wakamuona Abrahamu kuwa ni rafiki yao, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi wapate kuingia katika nyumba ya Abrahamu, wakamletea mibaraka na mtoto wa kiume ambaye na Isaka akasaliwa pale. Kwa hivyo ndugu wangu, nataka nikuelezee maji ni kitu cha maana sana kulingana na mila na desturi ya Wayahudi, kulingana na mila na desturi ya Waebrania. Maji yalikuwa yanatambua rafiki ni nani, tena adui ni nani, kwa sababu wakati ule kama mtu anakupa maji, ukikataa kupokea yale maji ni kumaanisha kwamba wewe hukuwa rafiki wa huyo mtu, basi hungepata karibisho, kwa sababu hatimaye ungemgeukia. Na Biblia inaeleza katika kitabu cha Mwanzo ni 19 hapo kuna mahali ingine tena maji yaliweza kufanya kazi katika hicho kitabu. Unapotazama pale inamzungumzia mtumishi wa Mungu ambaye ni Ruth. Biblia inasema kwamba Ruth naye alikuwa anakaa katika langoni pake pale, ndiposa akaona naye malaika wawili au wanaume wawili wanatembea kuingia katika langoni pale. Biblia inasema kwamba Ruth naye hakunyamaza ili apate kutambua kwamba hawa watu walikuwa marafiki au maadui. Kuna jambo moja pale alizungumza katika kitabu hicho cha Mwanzo ni 19 mstari wake ni wa 2. Biblia inasema hivi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasii mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke mapema mukaende zenu. Biblia inaeleza Ruth alipoona wale wanaume wawili Mungu alikuwa amewatuma kama malaika. Naye kuna jambo moja ili apate kutambua kwamba ni marafiki, ataweza kukaribisha wapate kuwa wamepumzika usiku wote nyumbani pake pale. Aliwaambia, na kuna jambo moja alitumika, na wazimu ingie nyumbani pangu mkanawe pale. Ili walipoingia pale na kunawa, Biblia inaeleza kwamba aliwapokea akawapa mahali pa kulala, wakalala pale. Na Biblia inaelezea kwamba walipofika asubuhi wakamwelezea Ruth, wakamwambia, ichapo tumetembea katika eneo hili, tunakuomba kitu kimoja, tumekuja kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Therefore water played a great role. Maji yalichangia sana kuhusu wokovu wa Ruth na watoto wake kutoka Sodoma na Gomora. Ndio unataka nikuelezee, maji katika mila ile yalikuwa yanafanya kazi sana. Kwa sababu ya maji, Ruth alitambua hawa watu, akaona kwamba ni marafiki. Walipotawadha miguu, waliponawa miguu, Biblia inaelezea kwamba wakawa marafiki. Sasa mazungumzo yakaanza. Kama isingekuwa kwamba amewapatia maji wakanawa, hili wakawa marafiki, wakalala katika nyumbani pake pale. Ndugu, nataka nikuelezee, Ruth angeangamia pamoja na familia yake yote, lakini kwa sababu aliona kwamba ni wageni wamekuja, akaona kwamba ni wageni ambao wamepokea maji, wakanawa mikono, basi wakaweza kumtangazia Ruth, hatujakuja hapa mambo ya hatua, hatujakuja hapa ili kuangalia vile Sodoma na Gomora inakaa, lakini kwa sababu ya dhambi ya Sodoma na Gomora, usherati umeingia Sodoma na Gomora, Wizi umeingia Sodoma na Gomora, mauaji yameingia Sodoma na Gomora, mpaka dhambi yao imefika mpaka mbinguni. Biblia inaelezea kwamba akasema, sasa nataka tukuokoe wewe na familia yako. And by so doing, the Bible records Ruth akawa ameokolewa na ni maji yalichangia. Tumeangalia katika kipindi cha kwanza kupitia wageni kupokea maji, Abrahamu amebarikiwa na mtoto Isaka, na kupitia kwa maji tumeona tena huyu mtu wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Ruthu, naye pia amebarikiwa kupitia kuondolewa pale katika nchi ya Sodoma na Gomora. Kwa hivyo ndugu, nataka nikwambie kwamba katika Biblia usione kwamba wageni walipokuwa wanapewa maji lilikuwa ni jambo la kawaida. Halikuwa jambo la kawaida, lilikuwa jambo la kuonyesha kwamba hawa watu si maadui. Hawa watu si maadui. Hata siku ya leo Mungu anakuomba maji. Je, wewe utaweza kupeana maji? Hata wewe wageni wamekuja kwako ambao ni malaika Mungu ametuma kwako. Vile mtumishi wa Bwana anahubiri asubuhi ya leo, mambo haya yanakuja kwako, ni malaika ambao wamekuja. Je, utawapatia maji? Mungu anataka upeane maji, usipeane ziki. God wants you to give water, not vinegar. Hilo ndio jambo ambalo litaweza kukuletea faida na furaha moyoni pako. Wapenzi wa Bwana, nataka nikuelezee katika mambo ambayo yalikuwa yanafanyika. Unapoangalia Biblia inaelezea mambo mengi kuhusu maji na vile yalikuwa yanafanya kazi. Katika kitabu hicho hicho ni cha Mwanzo ni 24. Kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika ili watu wawili tofauti hawajuani wapate kuonekana kwamba ni marafiki. Biblia inaeleza kwamba kuna mambo yalikuwa yanafanyika, na jambo la kwanza kufanyika ni kupeana huyu mtu ambaye umjui maji, umupatie maji ili apate kuonekana kwamba ni rafiki. Biblia inaeleza kwamba siku moja mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa anaitwa Abrahamu, kwa sababu alikuwa amekuwa mzee na tena alikuwa anataka kumpatia kijana wake Isaka mwanamke. Biblia inaelezea alimuita mtumishi wake ili akamwambia kwamba aende kumtafutia kijana wake mwanamke ili apate kuendeleza uzao wake. And the Bible records, huyu kijana akaondoka akaja mpaka Mesopotamia kutafuta mwanamke, kwa sababu Mungu alikuwa amemwelezea na alikuwa anajua desturi na mila. Huyu mtumishi akawa anakumbuka kwamba kama kuna rafiki ambaye ataweza kuwa mwanamke mzuri ni yule ambaye atanipatia maji. Biblia inaeleza huyu mtumishi alipokuwa anaenda pamoja na ngamia zake, akaenda mpaka kisimani pale, akakaa pale na akamuomba Mungu, akasema, Mungu, yeyote yule ambaye atakayekuwa anaingia na tena nikimwambia apate kunipa maji, na tena nikimwambia apate kupeana ngamia maji ili wapate kukunywa, na atakapofanya hivyo, basi huyo ndiye atakayekuwa mwanamke wa kijana ya bwana wangu. Biblia inaelezea katika kitabu cha Mwanzo ni 24 fungu lake ni 15, ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka akatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milika. Biblia inasema alipokuwa anakaa pale na kujizungumzia na kusema, mwanamke yule ambaye nitamuomba maji na akinipa maji. Nimekuelezea kwamba maji yalikuwa yanaonyesha uhusiano na urafiki kati ya watu wawili ambao hawajuani. Biblia inasema Huyu mtumishi wa Abrahamu alipoenda kule kisimani, akawa anakaa pale, Rebeka akatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milika. Fungu la 17, ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Tafadhali ninaomba unipe maji kidogo katika mtungi nipate kunywa. Ndugu, nataka nikuelezee, it is water not vinegar. Ni maji, si siki. Hata wokovu wetu Mungu atamalizia kukuomba maji. Sijui kama wewe umewahi kumpatia maji. Sijui kama wewe umekataa kumpatia maji. And the Bible records kwamba wakati wowote pale wale watu walipokuwa wanaomba maji, walikuwa wanapeana maji na mibaraka ilikuwa inawafuata. And the Bible records yule mtumishi wa Abraham akakimbia kumlaki Rebeka, alafu akasema, ninaomba unipatie maji kwa mtungi ninywe. Basi fungu lake la 18, naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatoa mtungi wake mkononi mwake akamnywesha. Bwana asifiwe. Naye akafanya haraka. Therefore the relationship has started between the servant of Abraham and Rebecca. Na hatimaye Biblia inaeleza kwamba hii ilibidi Rebeka sasa apate kumtambulisha huyu mtumishi wa Abraham katika familia yake. And the Bible says, by so doing, Abraham alimpata mke wa kijana wake ambaye alikuwa Rebeka kupitia kwa kupeana maji kwa mtungi kule kisimani. Therefore, nataka nikuelezee, maji yalikuwa yanachangia sana. Maji yalikuwa yanaleta urafiki. Maji yalikuwa yanaleta mibaraka katika familia kwa wale ambao walikuwa wanajua mila na desturi ya maji. Therefore, ndugu wapenzi, nataka nikuelezee kwamba Biblia iko na umuhimu sana na maji. Unapoangalia maji, usione maji na uone kwamba ni maji, lakini kuna great great contribution of water katika maisha yako. Hapa tumezungumzia katika Agano la Kale na tumeona kwamba maji yalikuwa yanachangia sana. Unapoingia katika kitabu hicho hicho katika Agano la Kale, kitabu ni Wafalme wa Kwanza 17, kuna namzungumzia mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Elia. Elia akiwa amemwambia yule Ahabu kwamba katika muda wa miaka 3.5 hakungekuwa na mvua pale. Basi ikawa kwamba yule mtumishi wa Mungu alikuwa ameanza kuwa na woga wakati Ahabu na Jezebel waliamua kumwangamiza. And the Bible records kwamba Mungu alimwambia apate kuenda. Katika kitabu hicho 17, Wafalme wa Kwanza 17 fungu lake la 4, Biblia inasema itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru akulishe huko. Mungu kumhakikishia Elia kwamba ni rafiki yake, akamwambia kwamba amempatia maji kupitia kwa mto pale ili apate kunywa, na zaidi mno kwa sababu atakuwa pamoja na yeye, amekuwa rafiki wa Mungu. Sasa Biblia inaeleza kwamba akamwambia nitakulisha kupitia kwa kunguru. Na wakati yale maji yalikuwa yamekauka, Biblia inaeleza katika mstari wa 10, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni, Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Watu wa Mungu, nataka niwaelezee, maji yalikuwa yanachangia sana, na wakati wowote wageni walikuwa wanakutana, la kwanza kuomba ni maji ili apate kuonekana kwamba ni rafiki. Sasa huyu mtumishi wa Bwana amefika Sarepta na amemkuta mwanamke akiokota kuni pale. Jambo la kwanza anamwambia kwamba na kuomba uniletee maji ninywe. Na Biblia inaelezea kwamba katika mstari wa 11 alipokuwa akienda kuleta, akamwambia akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Na hatimaye hiyo historia inaelezea kwamba yule mwanamke akamwelezea sina mkate, lakini Biblia inaeleza kwamba alipomwambia lete mkate, Biblia inaeleza kwamba kuna mibaraka ambayo ilikuwa inafuata nyuma. Yule mwanamke alibarikiwa, hakawa na mafuta, hakawa na chakula, kiasi kwamba ile njaa alikuwa nayo ikaisha. Kwa hivyo ni maji yalimleta yule mwanamke na Elia kuwa marafiki, na kupitia kwayo Mungu akamkuta yule mwanamke. Hayo mambo nimeyazungumza kupitia Agano la Kale. Nataka niingie katika Agano Mpya, halafu tuangalie tuone ni nini Mungu anatumia, ni aje Mungu anatumia maji. Biblia inaeleza kwamba katika ni Yohana 19 mstari wake ni wa 28 mpaka 30, kuna jambo inafanyika pale. The Bible says wakati Yesu alikuwa ameangikwa pale msalabani, basi akawa na kiu. Wale watu wote walikuwa maadui wake. Yesu akateseka. Alipoangikwa pale msalabani, the Bible records kwamba yeye kuna jambo moja alikuwa anataka awajulishe kwamba ni rafiki yao, kwa sababu alikuwa anajua mila na desturi ya Waebrania pamoja na Wayahudi. Biblia inasema katika kitabu hicho inasema kwamba mstari wake wa 28, baada ya hayo Yesu alikuja yakiwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Yesu alipokuwa na kwamba andiko limetimia akufe msalabani, Biblia inasema kwamba aliambia wale watu walimwangika kwamba nimeona kiu. Kama mtu ako na kiu, chochote kile ambacho anapewa kipate kuondoa kiu chake ni maji. So Jesus said, give me water, I thirst. Ninaomba maji. Biblia inaelezea katika mstari wa 29, kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo ilivyojaa siki juu ya uvito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainamishwa kichwa, akaisha limuru roho yake, akasalimu roho yake. Biblia inasema kwamba watu wa Mungu, hata kwa msalaba, wakati wale watu wamemwangika Yesu, hata wakati wamemsulubisha, Yesu anawaambia kwamba ninahisi kiu, nimeona kiu, ninaomba maji. Yesu alikuwa anataka kuwatangazia kwamba mimi si adui wenu, hata ingawa mumenihangaika, mumeniweka msalabani pale. Even if you have crucified me, I'm not your enemy, yet I'm your friend. I ask for water to show you that I'm still your friend. Therefore, ndugu, nataka nikuelezee, hata wakati Yesu ameangikwa msalabani pale, yeye anataka kuonyesha urafiki, anataka kuonyesha urafiki na wale ambao walikuwa wanamwangika. Kwa hivyo ndugu na dada, nataka nikuelezee kwamba Biblia Inasema kwamba maji yalikuwa ni kitu cha maana sana, maana sana. Unaposoma katika Biblia, kuna yule mwanamke Msamaria ambaye alienda kisimani pale, na Yesu akaenda pale, wakakutana, wakaanza kuongea wawili. Hili Yesu akamkuta pale, akamwambia nipe maji. Nataka nikuelezee mwanamke yule Msamaria alikuwa anajua uadui ulikuwa kati ya Wayahudi pamoja na Samaria. Ndiposa akamwelezea Yesu, inakuwaje unaniuliza nikupe maji? Wewe wachelewa ni Myahudi na mimi unajua ni Msamaria. Na tena Msamaria na Myahudi hawana kitu ambacho kinawaleta pamoja, na wewe unataka niwe rafiki yako, itakuwaje? And the Bible records kwamba Yesu akamwambia, kama ungelijua maji yenye ningekupa ungehitaji maji haya tena unakuja hapa. The Bible says mwanamke akamwambia, basi naomba unipe hayo maji. Lakini kwanza Yesu akamwambia, basi nendeni ukalete mume wako ili nikupe haya maji. Biblia inasema Yesu alikuwa anajua kwamba huyu mwanamke hakuwa na mume. Mwanamke akasema, mimi sina mwanamume. Yesu akasema, ndio umeongea vizuri, hata umekuwa na watano na mwenye uko nayo wa sita saizi sio wako. Kwa hivyo yule mwanamke akawa ameguswa sana kupitia kwa maji, akakimbia akaenda hakatika kwa kijiji, akawaambia, kuja basi muone, kuja muone yule ambaye amenipatia siri yangu yote. And the Bible says that the people came and they listened from Jesus. Na wote ambao walipokea ujumbe huo, Biblia inasema kwamba wakafikiwa na habari njema ya wokovu. Kwa hivyo ndugu na dada, nataka nikuelezee siku ya leo, Mungu anakuomba maji. Yesu anakuomba maji. Maji yalikuwa yanasimamia upendo. Nimekuelezea kwamba mpaka kule msalabani Yesu alipokuwa ameangikwa pale, yeye hakuwa amelaumu wale watu, akasema, Mungu Baba, ninaomba upate kuwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Muda mwingi Mungu amekuomba maji. Unaposoma katika kitabu cha Malaki 3 fungu lake la 10, Biblia inasema kwamba leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kipate kuwa chakula katika chumba changu. Ndugu, nataka nikuulize kwamba hayo ni maji Mungu amekuomba. Umempatia maji, unaona umaskini wako, unasema ujitoshelezi kiasi kwamba unatumia zaka ya Mungu, unatumia maji, umemnyima maji na umekataa uhusiano. Wewe ni sawa na wale watu Yesu akiwaonyesha upendo, akiwaomba maji, wakampatia siki ambayo haikuwa jambo la kawaida katika mila ya Myahudi. Kwa hivyo kumnyima zaka na sadaka zako, ndugu, nataka nikuelezee kwamba wewe ni adui wa Mungu. The Bible says, if you love me, keep my commandments. Katika kitabu cha Kutoka ni 20 fungu lake la 8, Biblia inasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato na upate kuitakasa. Watu wamebadilisha siku ya Sabato, wameanza kuwa na ibada siku zingine pale. Ndugu, nataka nikuambie kama wewe si mfuasi wa Sabato kulingana na amri 10 za Mungu, hiyo sheria ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato na uifanye kuwa takatifu. Na umeleta siku yeyote ile ambayo unasema ni Sabato yako isiyokuwa Sabato ya Mungu, nataka nikuelezee kwamba hapo unapeana siki. La mwisho nataka nisungumuze nikwambie kwamba God has sent an angel before you ambaye anakuelezea. Unaposoma katika kitabu cha Exodus ni 23 fungu lake 20 mpaka 21, Biblia inasema kwamba Mungu amemtuma malaika mbele yako ambaye atakuongoza mpaka mahali pale anataka upate kufika. Na usimkasirishe kwa sababu hawezi kusamea. Malaika Mungu ametuma ni mimi saizi. Nataka nikuzungumzie mahali popote uliko kwamba Mungu anakuhitaji, anakuomba maji, utampa maji. Ukifanya kulingana na mapenzi ya Mungu utapokea uzima wa milele, kwa sababu utakuwa umempa maji na mibaraka itakuja kwa sababu ya kupeana maji. Ni ombi langu kwamba Mungu akubariki so that you may be able to understand and follow the teachings as the Bible teaches us. Mungu awabariki wapenzi.
Mupate kupeana Yesu maji, si siki. You give water, not vinegar, in the name of Jesus. Tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru katika kipindi hiki, binti na wana wako wamepokea neno hili. Ulitumia maji kwa sababu ulikuwa unataka uhusiano, urafiki kati yako na watu wako. Kwa hivyo tukaona Yesu Kristo mpaka wakati wamekuwekwa kwa msalaba, ukaonyesha upendo kwa kuwapatia maji, lakini badala ya kupatia maji wakupatia siki au vinegar ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba walikataa urafiki wako, wakasema wao ni maadui wako. Lakini tunakushukuru kwa sababu wewe ulikuwa unahitaji maji. Upendo wako kwa mwanadamu ni wa maana sana kulingana na wokovu wake. Kwa hivyo tunaomba Mungu tusaidie katika kipindi hiki, mafundisho haya yatufae. Kama ulimbariki Abrahamu, kama ulimbariki yule mama Elia alitembelea, kama ulimbariki Ruth, kama ulimbariki yule mwanamke kwa kisima, Mungu na sisi tunaomba kwamba upate kutubariki, na hilo litatendeka wakati umepokea maji kupitia kwa mwana wako Yesu Kristo. Atupe maji ya uzima. Tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.